Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Umeshika maiki yako lakini. Karibu sana.
I hope nimepatia.
Hapana, ukisema Bwana Yesu asifiwe unasema amina.
Ah, amina.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Karibu sana.
Wow, challenge. Habari za jioni mabibi na mabwana. Salamu hizi ni za meza kuu. Ndugu mgeni rasmi, kangu kitu wa pili. Sisi tunasalimianaga msanii, lakini vile vile wahashamu askofu, mchungaji wa madhehebu mbalimbali na wageni waalikwa jioni ya leo.
Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Umeshika maiki yako lakini. Karibu sana.
I hope nimepatia.
Hapana, ukisema Bwana Yesu asifiwe unasema amina.
Ah, amina.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Karibu sana.
Wow, challenge. Habari za jioni mabibi na mabwana. Salamu hizi ni za meza kuu. Ndugu mgeni rasmi, kangu kitu wa pili. Sisi tunasalimianaga msanii, lakini vile vile wahashamu askofu, mchungaji wa madhehebu mbalimbali na wageni waalikwa jioni ya leo, tuweze kusali kwa sababu ya hili janga kwa siku tatu. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu alitunusuru na lockdown. Licha ya dunia nzima ilijifungia ndani, lakini sisi tulisalimika wengi sana, japokuwa wachache ndugu zetu walipoteza maisha, lakini kwa sala na maombi Mwenyezi Mungu alituponya, alituvusha katika hili janga la COVID-19. Mwaka 2024. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi makubwa na mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kati ya hayo ni ya kuijenga nyumba ya Watanzania yenye nia ya kuhakikisha inakuwa suluhisho la kila changamoto, sehemu ya furaha na sehemu ya faraja nyakati zote. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe ikiwa kama ni ishara ya upendo na amani. Rangi of course zina ishara. Kwa maana hiyo tuweze kusali kwa sababu ya hili janga kwa siku tatu. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu alitunusuru na lockdown. Licha ya dunia nzima ilijifungia ndani, lakini sisi tulisalimika wengi sana, japokuwa wachache ndugu zetu walipoteza maisha, lakini kwa sala na maombi Mwenyezi Mungu alituponya, alituvusha katika hili janga la COVID-19. Mwaka 2024. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi makubwa na mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kati ya hayo ni ya kuijenga nyumba ya Watanzania yenye nia ya kuhakikisha inakuwa suluhisho la kila changamoto, Sehemu ya furaha na sehemu ya faraja nyakati zote. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe ikiwa kama ni ishara ya upendo na amani. Rangi of course zina ishara. Kwa maana hiyo
Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
milele amina.
Bwana Umeshika maiki yako lakini. Karibu sana.
I hope nimepatia.
Hapana, ukisema Bwana Yesu asifiwe unasema amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Amina. Okay.
Karibu sana.
Wow, challenge. Habari za jioni mabibi na mabwana. Salamu hizi ni za meza kuu. Ndugu mgeni rasmi, kangu kitu wa pili. Sisi tunasalimianaga msanii, lakini vile vile wahashamu askofu, mchungaji wa madhehebu mbalimbali na wageni waalikwa jioni ya leo.
Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Bwana Umeshika maiki yako lakini. Karibu sana.
I hope nimepatia.
Hapana, ukisema Bwana Yesu asifiwe unasema amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Amina. Okay.
Karibu sana.
Wow, challenge. Habari za jioni mabibi na mabwana. Salamu hizi ni za meza kuu. Ndugu mgeni rasmi, kangu kitu wa pili. Sisi tunasalimianaga msanii, lakini vile vile wahashamu askofu, mchungaji wa madhehebu mbalimbali na wageni waalikwa jioni ya leo, tuweze kusali kwa sababu ya hili janga kwa siku tatu. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu alitunusuru na lockdown. Licha ya dunia nzima ilijifungia ndani, lakini sisi tulisalimika wengi sana, japokuwa wachache ndugu zetu walipoteza maisha, lakini kwa sala na maombi Mwenyezi Mungu alituponya, alituvusha katika hili janga la COVID-19. Mwaka 2024. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi makubwa na mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kati ya hayo ni ya kuijenga nyumba ya Watanzania yenye nia ya kuhakikisha inakuwa suluhisho la kila changamoto, sehemu ya furaha na sehemu ya faraja nyakati zote. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe ikiwa kama ni ishara ya upendo na amani. Rangi of course zina ishara. Kwa maana hiyo tuweze kusali kwa sababu ya hili janga kwa siku tatu. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu alitunusuru na lockdown. Licha ya dunia nzima ilijifungia ndani, lakini sisi tulisalimika wengi sana, japokuwa wachache ndugu zetu walipoteza maisha, lakini kwa sala na maombi Mwenyezi Mungu alituponya, alituvusha katika hili janga la COVID-19. Mwaka 2024. Mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa matukio mengi makubwa na mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Moja kati ya hayo ni ya kuijenga nyumba ya Watanzania yenye nia ya kuhakikisha inakuwa suluhisho la kila changamoto, sehemu ya furaha na sehemu ya faraja nyakati zote. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe. Nyumba hiyo inapakwa rangi nyekundu na nyeupe, ikiwa kama ni ishara ya upendo na amani. Rangi of course zina ishara. Kwa maana hiyo